Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali kwa kadri Bwana anavyonijalia, na ninaendelea na series hii ya affirmations, na hii series huwa naitoa kila Jumamosi. Kuna series nyingine ambayo huwa naitoa kila Jumanne, na hii series inaitwa Mjue Sana Mungu, na tunaangalia mambo mbalimbali na hatua mbalimbali ambazo tunaweza tukachukua kumjua huyu Mungu wa kweli, Mungu wa baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo affirmation ambayo tunaenda kuiangalia iko katika kitabu cha Waefeso 2 na mstari wa 4 mpaka wa 6. Nitaisoma kama mimi ambavyo huwa naisoma nikifanya affirmation. Nasema hivi: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyonipenda mimi, hata wakati ule nilipokuwa mfu kwa sababu ya makosa yangu, alinihuisha pamoja na Kristo, yaani nimeokolewa kwa neema. Akanifufua pamoja naye, akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa hii affirmation kwa nini ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu inanionyesha position yangu mimi, kwa sababu ni rahisi kujua position zetu katika ulimwengu wa mwili. Wengine ni unaweza ukasema oh, mimi ni director, mimi ni manager, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari. Hizo ni position tu. Mimi ni baba, mimi ni mama, mimi ni mjukuu, mimi ni fulani. Hiyo ni position yako kimwili. Sasa kiroho, wewe unakaa wapi? Unafiti wapi katika ufalme wa Mungu? Unafiti wapi katika ulimwengu wa roho? Unafiti wapi? Na tunajua ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbili, upande wa giza na upande wa nuru. Upande wa giza nao wana positions zao. Neno la Mungu linatuambia hatupigani, vita vyetu si vya mwili na damu, bali ni vita vya kiroho. Tunapigana na ma principalities and powers. Hizo ni position. Yule principality ile ni position yake as a principality. Yule ambaye anaitwa power, yani Kiswahili wanasemaga masultani sijui na nani. Aya, ukienda upande wa nuru kuna malaika, kuna makerubi, kuna maserufi. Hizo nazo ni position. Sasa wewe na mimi position yangu ni nini katika ulimwengu wa roho? Ndio hapa inaponiambia nimeketishwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Hebu imagine wewe umeketishwa pamoja na Yesu Kristo, na unaambiwa Yesu Kristo ndio yuko juu ya kila kitu. Mungu amempa, yani yeye ndio anakuambia kuna mstari unasema wewe wa Efeso inatuambia Bwana Yesu yuko juu ya all principalities and powers. At the mention of his name everything must bow. Sasa wewe ndio umekaa naye huyo Mungu, umekaa naye huyo Yesu upande wa kuume wa Mungu Baba. Sasa kitu gani ambacho kitakufanya uende hivi? Yaani unaenda huko hivi, ukitembea unafanya hivi. Yaani naonaga saa nyingine hata hayo principality and power yanakuangalia yanasema huyo angejijua, mbona tungeipata fresh. Lakini sasa sisi hatujijui. Kwa hiyo mstari kama huu unajifanya wewe ujijue wewe ni nani. Kwa hiyo utasimama kifua mbele, macho mbele, unaenda mwana wa Mungu uliye hai, uliyeketi pamoja na Yesu Kristo juu ya principalities and powers. Basi Mungu atujalie kuweza kuwa na huu ufahamu, tuendelee kukiri sisi ni nani, na mara zote zinapokuja shida tujue kwamba hizo shida ziko chini yetu, kwa sababu kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ambapo wewe unakaa naye. Kwa hiyo Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine. Endelea kuzungumza maneno haya mpaka hilo neno lifanyike kuwa mwili kwako, na Mungu akubariki.